Mmoja wenyu kufanya jambo akawa na hamu na lile jambo, falyarka rak'ataini min ghairi faridha, basi mtu huyu anatakiwa aswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi si za faradhi, rakaa mbili hizi ni za sunna. Kisha awe ni mwenye kusema katika swala kama ile, thumma liyaqra fiha duaul istikhara. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutufundisha dua kama hii, anasema mmoja wenu awe ni mwenye kusema Allahumma inni astakhiruka biilmika, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi nataka uongozi, nataka uniongoze wewe kwa ilmu yako Mwenyezi Mungu, wa astaqdiruka biqudratika, na nataka unipatie uwezo kwa uwezo wako, wa as'aluka min fadlika alazim, na nakuomba ewe Mwenyezi Mungu kwa fadhila zako tukufu, fa innaka taqdiru wala aqdir, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu una uwezo na mimi mja wako sina uwezo. Wa ta'lamu wala a'lam, na wewe Mwenyezi Mungu wajua, lakini mimi sina elimu, mimi sijui. Wa anta allamul ghuyub, na hakika yako Mwenyezi Mungu wewe ni mjuzi wa mambo ambayo kwamba ni ya ghaibu. Allahumma in kunta ta'lamu anna ziwaji min fulani, ewe Mola wangu, fa in kunta ta'lamu anna ziwaji min fulani, ikiwa wewe wajua ya kwamba mimi kumuoa mtu fulani ukamtaja jina lake, au kuolewa na mtu fulani ukamtaja jina lake, khairan li, ni khairi kwangu mimi, fi dini wa maashi wa aqibati amri, katika dini yangu, katika maisha yangu na katika matokeo yake. Jambo hili litatoa matokeo yaliyo mazuri. Faqdiruhu li, basi nakuomba unijalie, uniwezeshe kulipata jambo kama hili. Wayassirhu li, na nitilie wepesi mimi katika jambo hili. Wabarik li fihi, na unitilie baraka katika jambo hili. Allahumma wa in kunta ta'lamu anna ziwaji min fulani sharran li, ewe Mola wangu, na ikiwa wajua ya kwamba mimi kumuoa mtu fulani si kheri kwangu, bali ni shari kwangu mimi, ndoa kama hii, fi dini wa maashi wa aqibati amri, katika dini yangu, katika maisha yangu, na pia vile vile natija yake au matokeo yake hayatokuwa mazuri. Fasrifuhu anni, e Mola wangu niepushie jambo hili. Wasrifni anhu, na mimi pia vile vile kuwa mwenye kuniweka mbali na jambo kama hili. Waqdur liya alkhaira haithu kana, na uniandikie lile litakalokuwa la kheri kwangu mimi, niondoshee hili bali nijalie lile litakalokuwa la kheri kwangu mimi, haithu kan, popote lilipo. Ikiwa ni mume, nipatie mume ambaye kwamba ni wa kheri popote alipo, yoyote aliyeko, maadamu ana kheri kwangu mimi, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, basi faqduruhu liya alkhaira, nijalie mimi, niandikie mimi kumpata yule wa kheri. Ikiwa ni mke pia hali kadhalika. Thumma radhini bi, kisha nijalie mimi kuridhia matokeo au uamuzi wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dua muhimu sana ambayo kwamba inayosomwa katika salatul istikhara. Hapo umemwachia Mwenyezi Mungu kuwa ndiye muamuzi wako, kuwa ndiye mchaguzi wako. Baada ya wewe kufanya utafiti wako na jitihada zako, ukamchagua yule ambaye kwamba uliyeona ni sawa katika qualities ambazo kwamba amezitimiza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Wa Ta'ala, unamwachia yeye ndo akufanyie wewe conclusion. Tatizo letu wanadamu huwa tunajiamini sana, tunajiamini sana. Maadamu moyo wako umelenga mahala fulani, basi hapa Mwenyezi Mungu humshirikishi. Unafanya uamuzi peke yako, na mwisho wake unakuja kujuta, mwisho wake unakuja kulia, lakini yote aliyeyataka ni wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa alaikum salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkachukia jambo, kumbe lile jambo mnalolichukia lina kheri kwenu nyinyi. Ndivyo alivyo mwanadamu, haoni mbali, haoni mbele. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia mara nyingine hutokea mwanadamu huyu akawa ni mwenye kuchukia jambo sana, lakini natija yake ikawa ni nzuri jambo lile, na yeye alikuwa halitaki, au lilipotokea yeye mwenyewe alikuwa ni mwenye kusononeka, alikuwa ni mwenye kughadhibika, alikuwa ni mwenye kukasirika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajua wewe kwa sababu hujui ni jambo gani ambalo kwamba lililo la kheri kwako, basi nitakuchagulia mimi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa asa an tuhibbu shay'an, na mara nyingine huenda mkapenda kitu sana, mkakipenda na mkafurahia, mkapiga mpaka vigelegele, wa huwa sharrun lakum, lakini kumbe jambo lile ni shari kwenu nyinyi. Mfano mzuri ni hali ambayo kwamba inayotokea saizi, kila mmoja apiga kelele, maisha ni mazito, maisha ni magumu. Mwanzo wake jambo hili wengi sana ambao kwamba waliofurahia, ni wengi sana ambao kwamba waliofurahia jambo hili, lakini leo wamekuja kila mmoja yuaja kulalamika, jambo hili ni baya. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa asa an tuhibbu shay'an, nyinyi wanadamu huenda mkapenda jambo sana, wa huwa sharrun lakum, lakini kumbe lile jambo nyinyi hamjui, ni shari kubwa kwenu nyinyi. Mara ngapi mtu huenda mbio zake zote akimtaka mke fulani, akimtaka mke fulani, Mwenyezi Mungu akamwachia akampata. Baada yake huja ikawa nyumba haina amani totally, ni vita, matatizo ndani ya nyumba ile, kero, mpaka mwisho wake huenda watu wakaachana. Na mwanzo ulikipenda sana, ukasema mke ni kitulizo cha roho, ukasema huwezi kula bila kumuona, ukasema hupati usingizi kwa sababu yake. Sasa uzuri Muislamu siku zote unatakiwa kila jambo lako kuliweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndiyo muamuzi wako katika kila kitu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho anakuambia wallahu ya'lamu wa antum